Jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Haleluya, haleluya, maana Bwana Mungu Mwenyezi. Haleluya, haleluya, maana Bwana Mungu Mwenyezi.
Mungu ametayarisha kwa siku ya leo,
Sikoyo tolingi toyoka nini oyo Nzambe abongiseli biso mokolo ya lelo.
ametupangilia nini?
Nini oyo abongiseli biso.
Juu kila siku Mungu anatufikiriaka mapya
Mikolo nyonso Nzambe akaniselaka biso makambo ya sika
yenye inaweza kutusaidia mu maisha ya kiroho pia na ya kimwili.
oyo ekoki kosalisa biso na bomoi ya molimo mpe ya nzoto.
Unajua siku za leo
Oyebi mikolo ya lelo
batu balishaka kukamata kote moya ama ngambo moya,
bato basi basimbi kaka kote moko,
na hivi vitu vidogo vidogo kama vile banona vya kawaida
bamakambo oyo mike mike bamonaka lokola komisano, bazotika yango.
banabiacha, banasema vile havina maana, tugusie kwa hivi.
Balobi makambo oyo eza na ntina te, tosimba oyo.
Oro kwa hii dunia ama kumaisha ya mwanadamu,
Mpe na mokili oyo, na kati ya bomoi ya moto,
kila kitu ni cha maana,
eloko nyonso ezalaka na ntina.
kila neno ni ya maana,
Eloko nyonso ezalaka na ntina.
ikuwe ya mubaya ikuwe ya mzuri, kuna kitu itakufundisha.
Ezala ya mabe, ezala ya malamu, eza na liteya oyo ekoteya yo.
Kuna mtu anaweza kutanana na mwingine
Moto akoki kofinga na moto mosusu,
anamutusi kitusi,
afingi ye maloba mabe,
lakini wakati unafikiria kile kitusi
ele okanisi liloba oyo moto abimisi libanda,
utaenda kutana kuna kitu kinakufundisha, kinakuumbia.
okokuta elakisi eloko moko boye.
Kama hakikuumbie kitu cha mbaya mu maisha yako,
Soki eti oyo eloko ya mabe te na bomoi na yo,
kitakuumbia kitu kizuri.
ekoki komemela yo liloba malamu.
Amen.
Amen.
Basi nisiende mbali sana,
Nakende mosika te,
tunataka tusome neno la Mungu.
tolingi totanga liloba ya Nzambe.
Nitafundisha maneno ambayo mwanadamu anaweza kuiona ni ya kawaida,
Na koteya maloba oyo moto akoki komona yango eza kaka bongo bongo,
lakini njo maisha ya mwanadamu yote.
me nde bomoi ya moto yango wana.
Amen.
Amen.
Tusome ndani ya Mwanzo
Tokotanga na Ebandeli,
Sura 3.
Ebandeli 3.
Tunaweza kuanzia tu kumstari wa, tunasoma tu mistari mbili ama tatu na tunaachia pale, ingine tutaigusia. Amen.
Amen.
Sijue mwenye alipata asome ama wacha nisome. Neno la Mungu linasema hivi ndani ya Mwanzo sura 3, tunaanzia kumstari wa kwanza, tutamalizia kumstari wa 3.
Ebandeli 3 kobanda na molongo ya yambo tina 3.
Biblia inasema hivi: basi nyoka alikuwa na hila kuliko nyama zote za mwitu Bwana Mungu aliyofanya. Akamwambia mwanamke, ndiyo Mungu amesema msile ya mti yote ya shamba? 2. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti shambani tunaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya shamba Mungu amesema musile yake, wala msiyaguse, Musife. Amen.
Amen.
Yengine tutayaendelesha chini,
Na se tokokoba,
tunasoma tena hiyo hiyo Mwanzo
totangi lisusu Ebandeli, na Ebandeli
sura 4.
4,
Mwanzo sura 4 tunasoma mstari wa 6.
Ebandeli 4 tobandi na molongo ya 6,
6 tunaweza fika 7.
molongo ya 6 ti 7.
Biblia inasema nini?
Tusome.
Soma.
Tusome. Inasema hivi: Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vema utapata kibali, usipotenda vema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo itakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Amen.
Amen.
Amen. Tunaomba Mungu.
Tokobondela.
Uishi milele mfalme, maana wewe ni Mungu na zaidi yako hakuna mwingine. Hakuna jambo ambalo Bwana unakusudiaka kuhusu ulimwengu bila sababu. Tumesikia yale ambayo maandiko inasema, lakini tunahitaji ufafanuzi kutoka kwako. Biblia inasema Mungu wa Israeli eti hatuhitaji kufundishiwa na mtu, mbali yale mafuta ambayo yuko ndani yetu ndiyo inatufundisha tena zaidi. Mwanadamu hawezi kuelewesha mwanadamu mwenzake, lakini Roho wako Mungu wa Israeli ambaye tulipokea kutoka kwako ndiyo inaelewesha mwanadamu na inamujenga zaidi tofauti. Uishi milele. Muda ni wako, tenda kazi ndani ya maisha yetu, tukuone Jehova. Kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Tumesoma maandiko matakatifu
Totangi mokanda mosantu.
na neno ambayo tunataka kuzungumzia kama vile kichwa ya neno
Liloba oyo tokoki kolobela lokola thème elobi boye:
inasema hivi: yale ambaye unayafanya leo
oyo osali lelo
njo maisha yako ya kesho.
nde bomoi na yo ya lobi.
Narudia tena, yale ambayo uko nayafanya leo,
Oyo ozosala lelo,
ile yenye uko unaongea,
oyo ozosolola,
ile yenye unatamka mkinywa yako, unagusa, unatembelea, yale yote unafanya njo maisha yako ya kesho.
oyo ezobima na monoko na yo, oyo ozosimba, oyo ozotambola, oyo nyonso ozosala lelo nde bomoi na yo ya lobi.
Huwezi kuishi maisha yenye weye haukutayarisha.
Okoki kovanda bomoi oyo yo moko obongisaki te.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Saa zingine thème ama sujet yenye tunataka kuzungumzia utasikia inakuwa mzito, hauielewe, lakini tukianza kufafanua utaelewa.
Mais ntango mosusu ndenge nazosolola okoki koyeba te, mais après kosolola mingi okoyeba.
Wacha nikupatie mfano.
Napesa yo exemple.
Batu benye wanavuta sigareti,
Baoyo bamelaka makaya,
kwa ile karto ya sigareti
na carton oyo ya makaya,
banaonesha mtu mwenye anavuta sigareti kuna mapafu yenye inapasuka,
mutu oyo azomela makaya abelaka bapoumon,
sijui ingine inaoza.
bapoumon mosusu
Mbele uende kununua ile sigareti,
ebebaka. Avant osomba cigarette,
banakuonesha hatari,
balakisaka yo danger mpona cigarette.
lakini mtu anaenda kuinunua
Mais heure moto ake kosomba makaya, na mayele na ye ye moko abandi komela yango.
na akili yake anaanza kuvuta. Wakati hasara inampata,
Heure mabungi Mabe ekomeli ye, abandi kolela.
anaanza kulia. Je, makosa ni ya nani?
Eske problème eza ya nani? Mabe eza ya nani?
Maisha yenye ulitayarisha
Bomoi yo moko obongisaki
njo yenye unaenda ishi kule mbele.
nde yango wana okovivre yango mikolo ezoya.
Biblia inatuambia hivi.
Bible elobi biso ndenge nini?
Ase nyoka alikuwa na hila
Nyoka azalaki moto ya mayele
kuzidia kiumbe kyote kenye Mungu aliumba chini ya dunia.
koleka bikelamu nyonso Nzambe asalaki na se ya moi.
Nyoka ikamtembelea, Biblia inasema mwanamke,
Nyoka ake kotala mwasi,
ikampiga swali.
etuni ye mituna.
Ndugu yangu, kila swali yote inaisemaka mara mingi na inanileteaka hasara. Kila swali yote yenye unaulizwa hauko oblige kuijibia.
Mituna nyonso batunaka yo, okoki kozongisa yango te o.
Ikuwe mwako munyumba,
Ezala na kati ya ndako na yo, ezala libanda.
ikuwe nje, haiko kila swali ndio unaweza kuijibia juu alikuuliza.
Mituna nyonso okoki kozongisa yango te mpona batuni yo te.
Kuna swali ingine yenye unaulizwa ukijibia wewe mwenyewe unajiletea hasara.
Mituna mosusu soki batuni yo, opesi réponse, ememelaka yo ngambo.
Mezali inasema nini?
Masese elobi,
Mwenye analinda kinywa yake
oyo abatelaka monoko na ye
analinda uzima wake.
azobatela bomoi na ye.
Manake ni heri kutoongea
Eza malamu okovanda kimia
kuliko kuongea,
olie osolola.
kulingana na swali yenye imekuya.
Mpona bamituna oyo eye,
Nilikuwa na rafiki yangu,
nazalaki na moninga na nga,
ase bibi yake alimuulizaka hivi,
mwasi na ye atunaki boye:
mie niko tayari kudivorce na wewe, na anamuikalisha hivi
ngai naza prêt ya kosala divorce na yo
juu ya hivi na hivi na hivi na hivi, nimechoka.
mpona boye boye boye, nalembi.
Eske ile haikuwa swali ya kujibia?
Wana ezalaki motuna ya kopesa réponse te.
Pale kulikuwa mambo mbili
Wana pazalaki makambo mibale.
ya kupiga magoti, bibi yangu nisamehe,
Nasengi mwasi na ngai, nasengi yo bolimbisi.
ama bwana nasema bibi yangu usifanye vile, ona watoto wenye tuishakuwa na watoto 7, usiende.
Ubie mobali alingaki aloba mwasi na ngai nasi nakomi na bana seti, kokende te.
Lakini rafiki yangu kaniambia hivi, wakati alisikia akaona ile swali hapana kuijibu,
Me moninga na ngai ayebisi nga boye, ele ayoki, amonaki akoki kopesa réponse te,
akamwambia hakusemaka chochote, akasimama tu akaingia mchumba.
apesaki réponse te, abimi kaka ke na chambre.
Sasa swali ni hii,
Sikoyo motuna eza oyo:
je, alifanya haki hakufanya haki?
eske asalaki malamu bia asalaki malamu te?
Ingelikuwa wewe ungelijibia nini? Wewe mwanaume unaweza jibia nini?
Soki ezalaki yo, olingaki opesa réponse ya ndenge nini?
Jibu iliendaka kuya nyuma, siku zinapita,
Eyano mobali ayanolaki après mikolo,
akasikia bibi yake iko napigia mwingine ile histoire.
ayoki mwasi na ye azobetela moninga na ye masolo wana:
Ase niliambiaka bwana yangu hivi kweli kabisa nilikuwa nimeamua,
nayebisaki mobali na ngai boye na boye,
lakini hakunijibiaka kitu, akatoka kaenda.
me apesaki ngai réponse te, abimi kaka akei.
Ase nilisikiaka roho inaniuma, ananidharau, juu nini hanijibie?
Nayokaki motema pasi, amoni ngai motu pamba, mpo na nini apesi ngai réponse te?
Nimfuate nimrudisha nijibie.
Nalanda ye, nazongisa ye mpo na apesa ngai réponse.
Amen.
Amen.
Naona ule mwanaume alitumikisha busara.
Namoni mobali wana asalaki likambo ya malamu.
Angelipimaka kujibia hasara ingelimpata.
Soki alingaki apesa mwasi réponse nde problème mikakatano elingaki eya.
Ile ni akili yangu.
Wana na mayele na nga,
Lakini sijua ule jamaa yale wazakani.
nayebi te ndeko akanisaki nini.
Wakati mwanamke alijibia nyoka,
Ere mwasi Apesi réponse na nyoka,
Unaweza kujibia swali,
okoki kozongisa réponse oyo batuni yo,
kumbe uko unapatia ule mtu mwenye alikuswali njia ya kukumaliza wewe.
nde opesi mutu oyo atuni yo mituna nzela ya kosilisa yo.
Hakuna nyumba zenye zinabomokaka kama hakuna mwenye alizingilia.
Ndako moko te ebebaka soki mutu moko akoteli na katikati na bango te.
Na mtu akishajua siri yako ndio atakumaliza.
Mutu soki asi ayebi ba secret na yo nyonso nde akosilisa yo.
Amen.
Amen.
Utaishi konsekanse ya mubaya sana kule mbele juu wewe ndio mwenye ulileta matokeo mabaya juu ya maisha.
Okovanda na okovivre ba conséquence ya mabe mpo yo moko nde omemi ngambo na ndako.
Wakati nyoka alisikia habari information yenye mwanamke anamupa,
Ndenge nyoka ayokaki ba réponse oyo mwasi apesi ye,
akasema hapana,
alobi ete
bali badanganyaka.
Nzambe akosaki bino.
Mungu alijuaka mkikula mtakuwa saa yeye.
Nzambe ayebaki soki bolie mbuma wana bokozala lokola ye.
Aha, ni sawa vile na wewe unaweza ambiliwa.
Eza lokola yo mpe bakoki koyebisa yo,
Unaonaka kufranga za bibi yako,
omonaka mbongo ya mwasi na yo,
unaonaka kufranga za bwana yako.
omonaka mbongo ya mobali na yo.
Katikati ya wale wako kuna mwingine atasema hapana.
Na kati ya ba réponse wana mosusu akoloba te, namonaka te.
Aha, babibi banafanyaka vile banakuwa banafisha franga juu bajenge kwako.
Basi babombaka bambongo mpona batonga epai na bango.
Kweli kama unajua bibi yako anatumikaka na anagusaka pesa za kutosha, hautaamini,
Soki oyebi mwasi na yo asalaka mpe asimbaka mbongo ya mingi, okoki kondima te, okomema ngambo te na ndako.
hautaleta fujo. Nani amekubomora?
Nani oyo abebisi yo?
Ni ule mwenye ulisikiliza.
Oyo oyokaki.
Hasara itakuwa ya nani? Machungu itakuwa ya nani?
Bamabunga, baproblème, bapasi ekozala ya nani?
Weye mwenye ulisikiliza
Yo oyo oyokaki
na ukajibia.
mpe opesi réponse.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, wakati tu mwanamke alikubali habari za nyoka,
Liloba Nzambe elobi boye: ere mwasi andimi basango ya nyoka,
ase akachuma tunda akakula.
abuki mbuma alie.
Na wakati alikula haikuishia pale.
Ere alie, esilaki kaka place wana te.
Unajua hakuna mwenye anafanyaka kosa asikose kushirikisha mwingine.
Oyebi mutu moko te asalaka mabe sa kotia moto mosusu na kati ya mabe wana.
Sitaki niingie mwa ile detail.
Nalingi nakota na ba détail wana te.
Lakini hakuna mtu mwenye aliwahi kufanya kosa
Baza mutu moko te oyo asi asali mabe
kisha akose kupigia histoire mtu mwingine,
sa kobetela lisolo na moto mosusu.
anamshirikisha mwa ile mabaya yake,
Alingi akotisa motu mosusu na kati ya mabe na ye,
na bote wawili watapata hasara.
mpe bango nyonso mibale bakobebisa.
Hasara hauwezi kuiona leo,
Me okomona mabe wana lelo te, me bomoi na yo ya lobi
lakini maisha yako ya kesho ndio utaanza kuyaishi.
nde okobanda komona.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mwanamke kapelekea Bwana
Mwasi amemeli mobali
pale pale, Mungu akaangalia.
kaka si place Nzambe atali.
Neno la Mungu linasema akakuya, akawaangalia, akawajibu,
Liloba Nzambe elobi Nzambe aye kotala bango,
akamwambia mwanamke, umefanya nini?
aye
Aliulizaka Adamu, yes.
atunaki nde Adamu,
Ase mwanamke mwenye ulinipatia ndio umenidanganya.
alobi na Nzambe, mwasi oyo opesi nga nde akosi nga.
Unajua wakati kosa ikishaingia,
Oyebi ere mabe esi ekoti,
munaikalishiwa kikao.
soki mabungi esi ekoti, il faut bovanda réunion.
Kila mtu anataka ajiokoe.
Mutu na mutu alingaka amibimisa.
Sasa unasikia na mwe sipendeki sasa ulifanya kosa ujitetee. Sio nini hauitikake kosa? Haiko si ndio tulianzaka.
Okomona moto mosusu alobi nalingaka te yo osali mabe, yo olingi kaka oloba oloba, nalingaka te. Eza nga moto ya liboso te nabandaki yango, eza biso nde tobandaki yango te.
Haiko si ndio tulianzaka, hapana.
O
Adamu naye alisema se ewane haiko mie, we njo ulituma huyu mwanamke ulinipatia kajali nipa.
Adamu nde abandaki yango mpo ayebisi Nzambe, Nga te, mwasi oyo opesaki nga nde moto asali nga, apesi nga.
Banauliza mwanamke, wanasema se nyoka.
Batuni mwasi, mwasi mpe alobi eza ngai te, nyoka.
Swali ni
Motuna eza oyo:
mabaya ilianzia kunyoka.
mabe ebandi na nyoka.
Je, nyoka ndiye alipata hasara ye mwenyewe
Eske nyoka nde azwi mabe ye moko ti lelo?
mpaka leo? Jibu ni hapana.
Te, eza nyoka kaka nde aza na problème te.
Donc hasara sasa, wakati Mungu alianza pana adhabu,
Ere Nzambe abandi kopesa biso ba
eza bisote. Wakati alianza pana adhabu, kwanza
ere Nzambe abandi kobeta bato sikoyo,
alianzia kunyoka, akampatia vyenyewe vinamstahili.
abandi na nyoka, apesi nyoka eyano na ye oyo ekokani na ye.
Akaenda kwa mwanamke
Aye koya epai ya mama Eve,
akamgawia fungu yake yenyewe namstahili,
ye mpe bapesi oyo ya ye ekokani na ye.
na akaenda kwa mwanaume akamupa fungu yake.
Mpe ake epai ya mobali, apesi ye mpe etumu na ye moko.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Je, haiko ndio maisha tunaishi leo?
Eza etumu oyo biso tozovivre lelo te.
Ase we mwanamke tulisikiliza sauti ya nyoka.
Nzambe alobi yo mwasi, lokola oyokaki mongongo ya nyoka,
Ase tangu leo
depuis lelo
mama tajibia pale.
okobota na pasi.
Kuanzia leo kutaka yako.
Kobanda lelo kolinga na yo,
Sasa na msikuwa mnasema sisi yetu tunawasimamiaka, tunawazarauaka, haiko siye.
boloba te o biso totelemaka mpo na bino, o tomonaka bino pamba te, eza biso te o.
Ni fungu yenye walikupatia.
Eza etumu oyo Nzambe apesi yo.
Mungu haiko mie.
Eza Nzambe, eza nga te.
Manake hata nikuwe mfupi, we uko mrefu, uko mwanamke, we kuwa naniheshimia.
Ata nazala mokuse, yo oza molai, oza mwasi, yo il faut kotosa nga.
Haiko mie, ila ni fungu yenye walikupa kulingana na adhabu yako yenye utatembeaka nao mpaka siku utakufa.
Eza nga te. Eza oyo mokumba Nzambe apesaki yo ti okokufa.
Hakuna mwenye anaweza kuiondoa.
Mutu oyo akoki kolongola elakeli mabe wana aza te.
Mungu akasema se na mwanaume atakutawala.
Nzambe apesi eyano, alobi na mobali akorégner yo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna mahali nataka nikufikishe,
Nalingi nakokisa yo place moko, nakomisa yo place moko, ou bien Nzambe alingi akomisa yo place moko,
ama kwenye Mungu anataka atufikishe juu tuweze kugeuza
tomema kochanger
maisha yenye tunaishi leo.
bomoi oyo tozovanda lelo.
Haiko juu shetani alitudanganya,
Eza mpona Satan akosi biso te,
ila ni sisi wenyewe ndio tuliyafanya.
biso moko nde tosalaki yango.
Kwa mfano, unazala mtoto,
Exemple, oboti mwana,
unaanza kumuona
ozotala ye, mwana oyo
akakatoto kiko kakaramusi tu sawa sangazi yake.
kaza moto lokola batata mwasi na ye.
Akakatoto
Mwana oyo
kwanza nakako makali kiko sa vile tate ya watate yake kule juu, naye ndio vile alikuwa.
aza matata lokola bakoko na ye bazalaki kaka bongo, koko na ye na bakoko na ye wana.
Akakatoto mu maisha yake katakuwa kakaramusi.
Ka mwana oyo na bomoi na ye kakozala matata.
Nauliza kaswali,
Natunaka motuna,
kila tribi inajuaka bukaramusi maana yake nini? Kama sie ni Banyabwisha, ukisema neno we mtoto uko mkaramusi,
bakutime nyonso lokola biso toza banya biso, soki olobi yo mwana oza matata,
sie tunajua maana ya bukaramusi ni nini.
biso toyebi moto ya mobulu aza nini.
Kama uko mtoto mwanaume,
Soki oza mobali,
maanake ni panda shuka kwa watoto wanamke, ndio neno bukaramusi kwetu.
eza moto oyo mobulu, eza mobali oyo alandaka bana basi.
Kama uko mtoto mwanamke, we utakuwa kakaramusi,
Soki olobi na mwana mwasi oyo oza mobulu,
panda shuka kwa watoto wanaume.
eza mwasi oyo alandaka bamibali mingi.
Ndio sie kwetu ile neno iko.
Nde epai na biso tolobaka mobulu.
Manake mtu akikwambia suta uko mkaramusi ni kitusi.
Soki moto alobi yo oza mobulu, eza kofinga yo makasi.
Lakini unaambia mtoto vile, saa zingine kwenu mnakichukuliaka namna gani sijui.
Me olobi na mwana bongo, ntango mosusu bino bozwaka yango ndenge mosusu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wewe unaikalaka
Yo ovandaka
kinywa yako inaongeaka watu wengine.
monoko na yo kaka kosolola mpona bato mosusu
Hapana kumema,
mpe mpona malamu te,
hata ikuwe mema hata ikuwe mabaya.
ata ezala malamu ata ezala mabe.
Na Biblia inasema se apandacho mtu
Bible elobi oyo alonaka mutu
ndo kenye atavuna.
nde oyo abukaka.
Sasa wewe unataka kuvuna mema kule mbele, na mie balinisema, asemi najionaka. Sasa unataka nini na wewe unajua kule nyuma uliwahi kusema?
Siko yo olingi obuka malamu, yo okomi koloba ngai balobi, bazoloba nga, bazovandelanga, yo obosani yo ovandelaka bamosusu.
Sasa unataka uishi maisha gani yenye haukufanya?
Siko olingi ovivre bomoi ya ndenge nini oyo yo moko obongisaki te?
Hakuna mtu mwenye anajengaka nyumba kama hakuanza kutumikia pesa na kuanza kuipanga mkichwa yake.
Moko te atongaka ndako sa koluka mbongo mpe kobongisa mabongisi ya liboso na kotonga.
Lakini kwa ile wakati iko natafuta, ataweza kuijenga msiku zenye ziko mbele.
Mutu ava atonga ndako alukaka nano mbongo, soki azwi mbongo nde akoya kotonga mikolo ezoya.
Haiko leo. Leo unaanza tafuta, utaijenga kule siku zenye ziko mbele.
Eza lelo te. Okotonga ndako wana après mikolo ya yo koluka mbongo.
Ukizani ninaanza kueleweka.
Nakanisi obandi koyeba place nini azokende.
Wakati leo maisha yenyewe unayapitia,
Lelo vie oyo ozoleka na kati,
ukianza kuchunguza moya kwa moya
soki obandi kotala kotia yango na misala moko moko, okoyeba.
utajua. Na leo unaweza sema ewane, tangu leo
Lelo okoki koloba depuis lelo,
kama nilikuwa nafanya hivi
soki nabandaki kosala boye, natika.
naacha, kama nilikuwa naona hivi naacha, kama nilikuwa hivi naacha.
Soki nabandaki komona boye, natika. Soki ezalaki boye, natiki.
Uone kule mbele utaenda ishi namna gani.
Omona liboso okovivre ndenge nini.
Swali ni hii, nasikiaka
Mutuna eza boye, nayokaka
batu benye balishakazala bako na batoto,
baoyo basi babota baza na bana,
ase benye batoto benye banonaka hizi mafilme za matente,
bana oyo bamonaka batente,
aba benye banonaka mafilme za komba,
baoyo bamonaka bafilme ya kobunda,
aba benye banonaka miziki.
baoyo bamonaka miziki.
Sasa bale kama ni bale batoto banabiona na bale bakubwa wote, unakutana kuko mwenye atakamata ndani ile ritme ya vile vyenye iko anaona.
Ere bana bazotala na bamikolo, okokuta mwana moko akozwa barythme ya biloko oyo azomona.
Maana vile vyenye iko naona biko vinamuumbia kitu fulani, vinamjenga imani, vinamwambia na mimi naweza kuwa hivi.
Oyo azomona ezotongela ye eloko moko boye na kati, ezoyebisa ye nga mpe nakoki kozala boye.
Sasa vile vyenye iko naona
Biloko oyo mwana azomona
na anasikia vinamjenga,
mpe ayoki ezotonga ye.
kwa nini siku zenye ziko usoni asiviishi?
Mpona nini mikolo ezoya afanda na kati ya biloko wana te?
Kwa nini? Ndio utasema mtoto wangu alishaharibika.
Mpona nini? Yo olobi mwana na ngai si abebi, oyo nayebi te, nayebi te.
Sijue. Sasa we ukianzia huku angalia.
Yo obandi wana, yo ozotala.
Sasa tunabakiaka tuko tunasema saa zingine mtoto wangu alimloga, saa zingine mie baliniloga, saa zingine hapana, ni vyenye tulifanyaka na tungali huku.
Ere moko tolobaka o ntango mosusu baloki mwana na ngai, ntango mosusu baloki nga. Eza koloka te, eza oyo tosalaki, toza nano kuna.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi
Liloba ya Nzambe elobi
mwa ile kitabu ya Mwanzo sura hii,
na Ebandeli 4,
Biblia inasema hivi, wakati Mungu alifukuza Adamu na Eva
Bible elobi ere Nzambe abengani Adam mpe Eve,
akabatia nje ya shamba ya Edeni, neno la Mungu linasema Adamu akajua mke wake, akajua, akazala Kaini.
alongoli bango na kati ya Eden. Liloba Nzambe elobi Adam ayebi mwasi na ye mpe baboti mwana Kain.
Akajua tena mke wake, bakazala Abeli.
Mpe ayebi mwasi na ye, baboti Abel.
Na kila mtu alikuwa na kazi yenye anafanya.
Moto na moto azalaki na mosala oyo abandaki kosala.
Neno la Mungu linasema kila mtu akaleta kitu kenye kinampendeza mbele ya macho ya Mungu.
Liloba Nzambe elobi moto na moto amemi eloko oyo esepelisaki ye na liboso ya miso ya Nzambe.
Haleluya.
Amen.
Ni mfano.
Eza exemple.
Si mtu anaweza kuwa iko na 3000 mkonte
Moto akoki kozala na 3000 na kati ya compte,
kisha anatoa 20 couronne. Eske amefanya makosa?
abimisi 20 corona, eske asali mabe?
Ile ni swali,
Wana eza mituna, eza exemple
ni mfano. Juu banagandamiza Kaini,
mpona
ase aliletaka matunda ya kuoza. Juu alikuwa mlimaji akaleta vyenye vinaoza. Eske kweli mtu anaweza leta vyenye vinaoza?
mpo bazokweyisa Kaini, balobi ye azalaki moto ya bilanga, me amemelaki Nzambe biloko oyo ya kobeba.
Ase me Abeli akaleta se kondoro ya mzuri ya kunona, ba imagination ya watu.
Me Abele amemi biloko oyo ya mafuta ya liboso ya Nzambe.
Vile wanasemaka na ndio vile wanahubiriaka.
Eza ndenge Bible elobi, eza ndenge bateyaka biso.
Lakini ukweli hatujue kama ilikuwa tu vile vyenye Kaini alileta vilikuwa vya kuoza. Lakini tukichunguza tunaangalia sasa roho yenye ilitoa ni yaye.
Me soki totali, toyebi te soki bosolo eza wana, me totali oyo motema epesaki ezalaki nini.
Roho yenye ilitoa ilikuwa namna gani?
Motema oyo epesaki biloko wana ezalaki ndenge nini?
Juu swali ilikuyaka Mungu iko nauliza Kaini.
Motuna eyakaki, Nzambe azotuna Kaini:
Ase kama ukitenda mema hauwezi kubaliwa.
soki osali malamu, bakoki kondima yo te?
Pale njo kwenye narudia nikiona kama nginzi wanatuambiaka se ni zile zaka zenye balileta, lakini mimi nikaanza angalia roho yenye inatoa ilikuwa namna gani.
Ngai natalaka nde bayebisaka eza mabonza oyo bapesaki, me natalaka eza mabonza te, mitema oyo bamemelaki Nzambe, mitema na bango ezalaki ndenge nini?
Ile ni mawazo yao.
Wana eza makanisi na nga.
Swali likuyaka, ukitenda vema utakubaliwa?
Mpo na Nzambe atuni ye: soki osali malamu, bakoki kondimela yo te?
Kama ase, mbona mimi naona sura yako inajaa na ghadhabu, hasira, ni nini?
Mpo na nini ngai namoni elongi na yo etondi na kanda? Mpo na nini?
Sasa Mungu alitokaka wapi juu akutanane na Kaini wakati biko natoa sadaka baanze kuongea sasa wewe ulileta vya kuoza?
Nzambe autaki wapi mpo na atuna Kain: yo omemaki biloko oyo ya kopola?
Ila tu wakati tunafika mbele za Mungu,
Ere tokokóma liboso ya Nzambe,
wakati tuko tunafanya kazi,
ere tozosala mosala,
tunaangalia
tozotala kaka
eske hiki kenye nilifanya tu haiko ukweli, hakiko sahihi kabisa. We mwenyewe.
oyo nasaleli na mpo na Nzambe na ngai eza bosolo te.
Hey.
Yo moko oyebi na kati na yo, motema ezojuger yo.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Lakini sasa Mungu akamwambia hivi,
Me Nzambe ayebisi ye:
ase nimekuangalia zambi iko inakutamani.
namoni masumu, nazotala yo, me masumu ezolinga yo,
Ase na zambi inaikala kumulango yako.
mpe masumu efandi liboso ya porte na yo.
Lakini ase mimi nakushauria
Me ngai nazopesa yo toli:
ili ufanye nini? Uishinde isikushinde.
sala makasi ogagner yango, masumu wana egagner yo te.
Mie muutafiti wangu na uchunguzi,
Ngai na kotalatala na nga,
Biblia inasema hivi, ase mwenye haki
Bible elobi boye: oyo aza na bosolo
anaanguka mara 7
akweyaka sept fois mpe atelemaka.
na anasimama. Nikachunguza mwakili yangu,
Mpe na atali na kati ya bomoi na nga,
mwenye haki haiko mtenda zambi.
oyo aza na bosolo aza moto ya masumu te.
Mwenye haki ni mtu mwenye anamjua Mungu,
Oyo aza na bosolo eza motu oyo ayebi Nzambe, aza paye te.
hapana mpagani. Juu anaanguka mara 7 na anasimama.
Akweyaka sept fois Mpe atelemaka.
Lakini anasema hivi, Biblia yenyewe wase, lakini wenye waovu
Me alobi me bato ya mabunga
banaendelea na wanapotea.
bakweyaka bapayen mpe babungaka vraiment.
Ile ni neno la Mungu.
Liloba Nzambe elobi bato ya masumu bakweyaka mpe babungaka libela.
Ndio vile zinafatana, vile vitu viwili vinafatana kama kusoma Biblia.
Nde biloko mibale ezolandana na kati ya Bible.
Mie muchunguzi wangu nikaona kumbe tunatembeaka
Ngai na kati ya kotala na nga namonaka tozotambola
na zambi iko inatutamani.
mpe masumu ezolinga biso.
Uko unatembea, zambi iko inakutamani
Ozotambola me masumu ezolinga yo mpe ezozela yo na liboso ya porte,
na inakusubiria kumulango, lakini ni kwako kufanya nini?
me eza epai na yo mpona kogagner yango.
Kuishinda. Sasa hatuishindake juu ya nini?
Mpona nini toganyaka masumu te?
Mimi naweza jibia ama unajibia.
Ngai nakoki kopesa ya réponse obe yo.
Juu ya nini hatuishindake?
Mpona nini toganyaka masumu te?
Unajua mwanadamu siku zote
Oyebi mutu chaque jour
ni kiumbe kenye na Mungu naye aliikaraka akasema
eza ekelamu oyo Nzambe mpe afandaki alobi
na akaona kashtuka akasema mwanadamu iko matata.
ye moko afandi atali alobi moto aza danger.
Kama aliamuaka kuangamiza kila kitu kudunia,
Soki alingaki abebisa biloko nyonso na kati ya mokili,
ndio vile Biblia inasema tu mwanzo.
mpona na ebandeli Bible elobi bongo.
Si wakati aliona zambi zinaendelea kuongezeka, akajuta kuona juu alifanya mtu.
Ere amonaki masumu ezokoba, alelaki Nzambe mpona nini asalaki motu.
Haleluya.
Amen.
Donc kitu kiumbe ni kitu hatari, mtu ni kitu hatari sana.
Nde mutu aza ekelamu moko ya matata.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe ezwa lokumu.
Sijui kama tuko tunafuatana.
Nayebi te soki tozolandana.
Yenye uko unafanya leo ndio yenye utaishi kesho.
Oyo ozosala lelo nde oyo okovivre yango lobi.
Kama uko unafanya mema leo,
Soki ozosala malamu lelo,
kama uko una mipangilio yako, masemi yako, mawazo yako, action zako zenye uko unafanya,
mabongisi na yo, maloba na yo, ba action na yo nyonso ozosala,
vitu vyenye uko unaona.
biloko oyo ozotala,
Wacha nikuambie kitu kimoja.
tika nayebisa eloko moko.
Hakuna mtu mwenye alikuwaka anapenda kuzunguruka.
Baza motu moko te oyo abandaki kolinga kotambola.
Leo fasi fulani kuko fête anaenda,
Lelo place boye baza fête akei.
kilio kilipatikana anaenda, hata kwa hamjui.
Soki moto akufi akei, ata moto ayebi ye te.
Mtu iko na anniversaire anaenda.
Soki moto aza na anniversaire akei.
Weye usifikirie zile va-et-vient zote zenye alikuwa anafanya,
Yo kokanisa o kokendekende oyo nyonso abandaki kokende,
usifikirie hata maisha ya mbele atawezaka kutulia.
kokanisa o na vie oyo ezoya liboso akovanda nye.
Hata kama anatulia,
Ata bongo avandi esika moko,
atakuwa na créer problème kwenye problème haiko.
akobanda komema ngambo place oyo ngambo eza te,
Jamesikia vimemchosha kuikala nafasi moya,
mpona azoyoka vie ya kovanda esika moko azokoka yango te.
ana créer kitu kingine kenye hakina rapport mais mabaya ile kuzunguruka yenye alikuwa anafanya. Usifikirie se yote ilikuwa ni mema, lakini kulikuwa mona mabaya fulani, ndio inaanza kuwa retour.
Kokanisa bisika nyonso abandaki kokende kotambola tambola nyonso ezalaki malamu, baza ba place mosusu ezalaki mabe nde ebandi kozongela ye.
Mie bubu nyumba mnanichosha.
Nde akomi koloba libala oyo, libala oyo ya shu na binono nazolemba yango.
Hibu nyumba wa shula binono, ukiuliza wa shula binono namna gani, hakuna fujo hata iko mzuri. Me vitu vidogo tu anavitafutisha na viingiza.
Okotuna ye libala oyo ya shu na binono aza na yango eza te, aza na libala malamu mpona kaka kolukaluka wana azalaki na yango kala nde azolinga.
Unajua, mie nilikala nikatafakari
Oyebi, nafandaki na naye koyeba
kwenye mtu anatoka na kwenye iko anaenda.
place moto abimi mpe esika moto azokende.
Kule kwenye uko unaenda haupajue.
Kote ozokende oyebi yango te,
Lakini nikafikiria
Me naye kokanisa,
Me kule kwenye uko unaenda kulingana na Biblia se wakati ulitenda mema,
me kote kuna ozokende kolanda Bible,
ase ile mema unaikutanaka
elo osalaki malamu, malamu wana okutaka yango liboso.
kule mbele,
Na liboso na yo nde kokuta malamu wana.
na kama ulitenda mabaya ni kule mbele.
Me soki osalaki mabe, eza na liboso.
Sasa hatujuake mabaya ni ya wapi na mema ni ya wapi.
Toyebaka mabe eza ya wapi, malamu eza wapi, toyebaka te.
Tunajua tu mema ni kuingia mkanisa, tunaimba, tunahubiri, tunafanya nini, lakini tunasahau wakati tunaikala kunyumba, wakati tuko na marafiki kule, nini tunaongeaka?
Toyebi kaka malamu kokota na eglise, toyembi, toteyi, me tobosani ele toza na bandako na biso, ele toza na baninga, tosololaka nini?
Tuko mu manyumba zetu tunaangaliaka nini?
Toza na kati ya bandako na biso, tosololaka nini?
Haleluya.
Amen.
Mimi natamalizia,
Ya nalingi nasilisa,
nataka niongee kitu kimoja.
nalingi nasolola eloko moko.
Maisha kwa hii ulimwengu,
Bomoi na kati ya mokili oyo,
tunajua tu batu wenye wanakunywa pombe,
toyebi kaka bato bamelaka masanga,
tunajua batu wenye banafanya vitu vingine vinye unajua wenye siwezi sema, vile vya mbaya tu wenye ba pastere wanasimamaka kumazao wanatenga watu,
toyebi kaka makambo oyo bapastere bapengwisaka bato na eglize nde toyebaka.
bale ndio habataendaka mbinguni.
Bato wana nde bakokota na lola te.
Lakini tunasahau kama Biblia inasema
Me tobosani Bible elobi
ase sio wale waniitae Bwana Bwana
eza baoyo nyonso babengaka ngai Nkolo Nkolo
ase ndio watakayeingia katika ufalme wa mbinguni.
nde bakokota na bokonzi ya lola te.
Hapana, ase ila wale wanaofanya mapenzi ya Baba.
Kaka baoyo basalaka bolamu ya Nkolo.
Sasa nakuambia jioni ya leo,
Nayebisi yo na pokwa lelo,
uende huko unajiuliza, maisha yangu
kende ozomituna bomoi na ngai,
nafanyaka mapenzi ya Mungu
nasalaka bolingami na Nzambe
ama hapana?
ubie nasalaka yango te?
Je, kwa hii maisha ya kawaida
Na bomoi na ngai kaka ya
naishi kama vile mtu mwenye atavuna kule mbele vya mzuri?
nazovanda lokola motu oyo nakobuka biloko ya malamu.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Neno ingine usisahau,
Liloba mosusu kobosana te,
unaweza kuwa uko bibi na bwana mnyumba,
bokoki kozala mwasi na mobali na kati ya ndako,
lakini swate bwana anaikalia bibi,
ubie mobali azovandela mwasi,
anamufinya na mufinya na mufinya,
afini ye, afini ye,
mwanamke analia, anaendelea kuvumilia, analia.
mwasi aleli, mwasi aleli, azokoba kaka kozwa patience, azolela.
Na we bwana, kuna mahali utafika,
Yo mpe mobali, baza esika kokoma,
utafinyiliwa na hakuna mwenye anakufinya.
Nzambe akofina yo sa motu koyeba. Amen.
Utafinyiwa, inaweza kuwa ni mkazi,
Bakofina yo ata na kati ya mosala,
inaweza kuwa tu ni munyumba yako, vitu vimwa tu vinakufinya,
ubie na kati ya ndako na yo biloko mosusu efini yo,
na we unaanza kuwa nalia, ama familia yako inakufinya,
ubie famille na yo efini yo,
uko unalipia ile mabaya yenye ulifanyaka mule munyumba yako tu.
okomi kofuta mabe oyo osalaki na kati ya ndako na yo.
Ndio maana Biblia inasema se
Yango wana Bible elobi,
Petro yuko namuuliza Yesu, ase weye tulikufata, ase tutapata nini?
Pierre azotuna Yesu, soki tolandi yo tokozwa nini?
Yesu akamwambia hivi,
Yesu ayebisi bango,
ase utapata mara mia hapa kudunia
okozwa 100 fois na kati ya mokili,
na mateso
pasi
na mwisho uzima wa milele.
pe na bomoi ya suka.
Manake ni kusema muyote yenye uko unafanya,
Nyonso oyo okosala,
hata kama umeokoka,
ata obongoli motema,
ukifanya mabaya
soki osali mabe,
ndio ile utavuna tu.
mpe okobuka kaka mabe.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua tunaanza sema sasa nimeokoka, kitu kibaya hakiwezi kunipata.
Toyebi tolobaka likambo moke na bongoli motema.
Kwa nini? Kwa nini hakitakupata?
Mpona nini eloko ya mabe olobaka na bongoli motema, eloko ya mabe ekosimba ngai te? Mpona nini ekosimba yo te?
Wacha nimalizie hapo.
Tika nasilisa na esika oyo.
Lakini nakwambia tulikuwa nazungumzia neno yenyewe nasema
Nayebisi yo teme na biso
yale ambayo unayafanya leo
oyo ozosala lelo
njo maisha yako ya kesho, njo matokeo yako ya kesho.
nde bomoi na yo ya lobi, nde oyo ekobimela yo lobi.
Usisahau pale.
Kobosana te.
Wacha tuombe Mungu.
Tosambela.
Asante sababu wewe ni mwema, asante sababu uko kimbilio. Mkono wako tuendelee kuona zaidi na zaidi. Tuepushe na hatari, Mungu wa Israeli.
Salisa biso
Geuza tena akili zetu Bwana, zianze kutafakari juu yako Jehova.
mokili ezali mpasi. Satana azolala te Yawe.
Roho zetu zenye zilikuwa zimeenda mbali na wewe zikurudilie Kristo.
Satana azobima lokola nkosi mpona koluka oyo ya yo Yawe.
Maisha yenye tulikuwa tunaishi yenye iko contraire na jinsi wewe unataka, maana uko Mungu wa principe.
Salisa bana na yo papa, salisa libota na yo, salisa bikelamu na yo Yawe. Sala bikamwa na kati ya bomoi na biso Yawe.
Mungu wa Israeli, kuokoka iko gratuit, lakini wokovu tunaitumikia.
Sala bikamwa papa, simba biso na kati ya loboko mpo tomona yo Nkolo.
Ndio maana kwa neno lako ulisema hivi, eti kwa maana jinsi Mungu uliupenda ulimwengu ukamtuma mwana wake ili kila mtu anayeamini asipotee bali awe na uzima milele.
Place ya kokimela eza te epai na yo Yesu, epai na yo nde ekimelo na biso, epai na yo papa. Yaka osalela biso,
Lakini wengi wamekataa kuamini.
salisa biso papa, salisa biso na mateyo ya pokwa lelo, salisa biso papa, salisa biso, salisa mabota na yo, bana bamikolo, salisa baboti mpona bayeba ndenge ya kosalisa bana na kati ya bandako papa.
Tusaidie Mungu, rudisha tena mawazo yetu na akili zetu tuweze kufanya yale ambayo inaweza kukupendeza Mungu, tuishi milele na wewe.
Oh Nkolo, salisa bana na yo nyonso na kati ya mabala na bango, salisa baboti mpona bayeba oyo nzela bakomema bana papa.
Tukumbuke Jehova, tusaidie, maana tuna haja yako. Barikiwe Jehova, saidia kila umoja na wenyewe wamebaki nyumbani nao Bwana wakumbuke.
Oh Yesu,
Asante Yesu, kwa jina lako Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Mbarikiwe na Mungu.
amena.
Amen.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.